Ya vijana. Leo hii tumesikia security apparatus na Bwana Matiang'i ametangaza kwamba curfew inaanza Marsabit for the next one month. Sisi wakazi wa Marsabit tunaunga yeye mkono kuhusiana na hiyo curfew kwa sababu hapa Marsabit shughuli imetatizwa, wananchi wengi waliuliwa, ni haswa katika mji ya Marsabit usalama imedorora, biashara imeenda chini, tumekosa watu wengi sana, kwa maana serikali ingechukua hii hatua haraka mapema, na pia yeye mwenyewe sisi tunataka akuje Marsabit, akuje akae na viongozi, especially akae na wazee, na sisi kama vijana pia akae na sisi, ili tuchukue hii hatua gani, ni nini hasa, njia gani ndio inafaa kufanya. Hii mambo ya curfew. Curfew ni nzuri, especially mahali affected areas, kama upande hapa chini, upande ya Segel, upande huko Kubikalo, upande huko Jaldesa Shur, hiyo ndo mahali ambayo imeaffect hii area yetu. Nimependa kuhimiza serikali wakuje ground, watoe hiyo bunduki yote yenye iko hapa ndani ya Marsabit ili watu wakae na usalama yao, ili shughuli irudi kama kawaida ya Marsabit.